African wakiwa wanatoka katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa badala ya kufungwa chuma 2-0 dhidi ya wageni wao Al Hilal Omdurman hapa katika uwanja huu. Ukiangalia mashabiki wa Young African hawakujitokeza kwa wingi, lakini haikuwa bahati yao au bahati haikuwa upande wao kwa kupoteza magoli mawili. Kama unavyoona, hao ni mashabiki wa Young African na wanatoka hapa kinyonge zaidi bwana. Hata mashabiki wa Simba pia wapo hapa katika uwanja huu kinyonge sana, mashabiki wa Young African wakiwa wanatoka hapa, furaha haiko upande wao, watu wanalia. Mechi ya tatu hii wanafungwa mfululizo, I say ni kitu.
Zungumza kidogo, pole.
Chochote ongea chochote.
Matokeo uliyategemea?
Mechi tatu mfululizo bila matokeo.
Zungumza chochote.
Mtazamaji wa Carrymastory TV, hiyo ni kama unavyoona hali ilivyo katika uwanja wa Benjamin Mkapa ni baada ya mchezo huo dhidi ya Al Hilal. Mashabiki wanalia kutokana hawajazoea kile ambacho wanakiona, hali ya kufungwa kwao yani haiwezekani, lakini ndo imefungwa. Mashabiki wa Young African kinyonge wakiwa hawaamini kile ambacho wamekiona leo hii au wamekipata leo hii. Yani kwa Young African haina timu bora kama watu walivyokuwa wanasema, ile timu ya kina Dube kina Ziki yote inapotea. Mashabiki hao wakiwa wanatoka hapa katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa, huzuni imetawala kwa upande wao.
Ambacho umekiona uwanjani leo, shida nini?
Wewe twende pembeni.
Okay.
Barabarani.
Tumekishuhudia leo Benjamin Mkapa, Young Africans amepoteza goli 2 kwa Al Hilal. Shida umeona nini?
Kwanza msiwa underrate. Al Hilal ni timu nzuri, tumewahi kuifunga huko nyuma, lakini matatizo makubwa leo ilikuwa Yanga wamekosea, beki zao zote mbili zilivuja toka mwanzo, na nimeshangaa kwa nini kocha hakuona hayo makosa na kuyafanyia marekebisho. Lakini ukiangalia Yanga
Kuna Mazembe na mwingine yuko hapo pembeni, hawa wote wakatufunge, tatizo gani hilo? Haya mama. Amina.
Kwangu mimi naona klabu bingwa ni ngumu, na Yanga ya msimu huu na msimu uliopita na msimu huu, pressing, nguvu, energy yote imeisha sasa hivi. Sioni kabisa wachezaji, sijajua kama ni starehe kambini, mazoezi makali yani, lakini timu kwa ujumla, timu nzima yetu imedrop. Inabidi tukae chini na tufikirie ili tuweze kupata matokeo. Asante sana.
Hata mwaka jana mlianza hivyo hivyo, mlipoteza dhidi ya CR Belouizdad, lakini lakini ngoja mkavuka.
Sare, lakini ugenini pointi tatu muhimu za kuzilinda ni za nyumbani kwanza, hizo ndio za kuzilinda. Hizo za ugenini ni matokeo ya kupambania.
Ndio.
Ukishaanza kupoteza mechi tatu, pointi tatu za nyumbani, of course kundi lazima litakuwa gumu.
Sawa, shukrani.
Asante sana.
Huyu tutafuta wachawi. Hakuna tatizo la kocha, hatuna tatizo la nini. Tatizo wachezaji hawajitumi. Wachezaji wanakula bata na hii nafasi ya pili hatushiki. Tukishika nafasi ya pili mimi mtumishi leo tarehe 26 hatufiki sababu tushika nafasi ya pili. Wachezaji inakuja kwa dakika mbili, inakuja ya kwanza. Anaanguka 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 baka. Ya pili inapigwa muda ya angalia. Tulalamika na makocha nini? Nasemaje? Hatusemi hatufukuze makocha. Saa hizi tunatakiwa wachezaji wabadilishe mfumo wa wachezaji. Kibabaji anakwenda na nguvu. Pacome anajificha pembeni. Unalalamika nini? Nasemaje tutafukuza makocha? Wachezaji hawana stamina, wachezaji hawana nguvu. Na nasema hivi leo hata Krismasi hatujala, huyu kocha wenyewe bora aondoke tu. Nasemaje hata kabla Krismasi aondoke tu.
Na huyu tena
Kama nasemaje? Nimekwambiaje? Wachezaji hawajitumi. Wachezaji hawana stamina. Wachezaji utafikiri hawalishi. Yaani inapiga counter attack mbili mtu anafunga. Tutafukuza makocha kila siku, wachezaji wenyewe hawafanyi lolote.
Kwenye hilo sasa manake alaumiwe nani sasa?
Nasemaje, unakulamiwa kuanzia viongozi na wachezaji. Hasa wachezaji kwa sababu mpira ni fitness. Yanga ilikuwa anacheza akiingia anaingia anatoka wote wanafanana. Inapiga counter attack mbili. Tunapanda sisi tushambulie, inapiga kwanza anadondoka baka mtu anafunga. Inapiga pili muda anaangalia. Mpira uchezi hivyo nasema.
Kwa hiyo viongozi walikosea kumfukuza kocha Gamondi?
Kwanza la tatizo wachezaji ndio wajitumi. Wanatakiwa wacheze na wachezaji, aidha wanakula sana bata au wanajirusha sana. Hiyo ndio solution.
Mko tayari kumpa kocha muda?
Apewe tu muda. Tunachoongelea sio wachezaji, tatizo si kocha dada. Tatizo ni wachezaji hawajitumi, hawana stamina. Mimi nasemaje? Tutatoboa wapi kwa mpira ule? Tutafika wapi finali kwa mpira ule? Hatufiki robo finali, tunatoka dada Krismasi tunakula kwa shida sisi. Mimi nasema kwa elimu.
Kaka
Angeondolewa, lakini sasa hivi kocha bado yupo. Anafanya vizuri kocha, unakuja unamtoa, ina maana gani? Unamtoa kocha mzuri kabisa, kwenye mechi 10 kashinda mechi 8, kapoteza mechi 2. So
nadhani kumuondosha Gamondi nani anatakiwa alaumiwe?
viongozi pia inabidi wajitathmini, waangalie, kwa sababu sema Nenda mtaani kwa watu, napita kwa watu, nimetamba asubuhi, sisi tunashinda leo, tunashinda, tunaenda. Nalia, nitafanyaje? Nani ataniambia? Nitawaambiaje watu mtaani? Nitawaambiaje mimi? Nitawaambiaje jamani? Inaniumiza sana, inauma sana.
Unahisi ni kitu gani kimesababisha klabu Young Africans kushuka kiwango ghafla namna hii?
Ninahisi uchawi nao unasaidia. Simba wanaturoga sana. Tuje tuzoe tuliseme, sema wenyewe sometimes wanaturoga sana. Uchawi nao pia unasaidia. Na sisi kila siku tupoteze. Inaumiza sana.
Mtuache, mtuachie, timu yetu haichezi hivi. Timu yetu sisi Yanga haichezi hivi. Hao wanajijua upande wa pili. Hii timu wanacheza nayo. Dube ni striker wa maana sana, lakini Dube kila siku anapoteza nafasi. Si umeelewa? Hebu tufike muda jamani, tujali uzalendo. Yeah.
Wao wenyewe uwanjani bila sisi mashabiki watuambie, tumechoka uwanja hatuhami kuanzia leo.
Kwa hiyo Gamondi hakustahili kufukuzwa.
Alistahili na yote. Gamondi ndo alikuwa anapewa hela, anasaliti timu yetu, sisi wote tunajua. Hata kama alikuwa anagombana na wachezaji, Gamondi hakuja kugombana mchezaji, alikuja kwa ajili ya kufundisha timu.
Unaona Yanga itaendelea vizuri hapo kweli?
Akaja kaanza, itaendelea vizuri, ila wajitathmini. Kuendelea vizuri ni wao wenyewe kujitathmini. Mimi mama mtu mzima umri huu, naacha familia yangu na watoto nyumbani, nina kikombe, sina begi, sina mkoba, narudi navyo vipi nyumbani?
Unalia na wachezaji?
Nimevaa jezi kama hizi, narudije nyumbani?
Wachezaji wamekuangusha.
Ninajiamini, ndio maana naongea kwenye vyombo vya habari. Ninaogopa kwa sababu akina Mabururu kesho wako hapa, ikitokea wakashinda, sisi tutaenda wapi?
Kwa hiyo shida ni Simba kushinda kesho.
Na washinda wao ndio wacheza mechi zetu kwa wale, subiri kuanzia leo, kuanzia leo na mimi naenda kucheza mechi ya Simba, tuko hapa nacheza nyumbani kitandani kwangu, kitanda tu bila tu yote.
Unachezaje?
Gamondi ndo alikuwa anapewa hela, anasaliti timu yetu, sisi wote tunajua. Hata kama alikuwa anagombana na wachezaji, Gamondi hakuja kugombana mchezaji, alikuja kwa ajili ya kufundisha timu.
Unaona Yanga itaendelea vizuri hapo kweli?
Akaja kaanza, itaendelea vizuri, ila wajitathmini. Kuendelea vizuri ni wao wenyewe kujitathmini. Mimi mama mtu mzima umri huu, naacha familia yangu na watoto nyumbani, nina kikombe, sina begi, sina mkoba, narudi navyo vipi nyumbani?
Unalia na wachezaji?
Nimevaa jezi kama hizi, narudije nyumbani?
Wachezaji wamekuangusha.
Ninajiamini, ndio maana naongea kwenye vyombo vya habari. Ninaogopa kwa sababu akina Mabururu kesho wako hapa, ikitokea wakashinda, sisi tutaenda wapi?
Kwa hiyo shida ni Simba kushinda kesho.
Na washinda wao ndio wacheza mechi zetu kwa wale, subiri kuanzia leo, kuanzia leo na mimi naenda kucheza mechi ya Simba, tuko hapa nacheza nyumbani kitandani kwangu, kitanda tu bila tu.
Unachezaje?